Tafadhali subscribe channel ya Realisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
It's a weekend na najua utakuwa uko tayari kuweza kupata taarifa mbalimbali ama information ambazo tunazipokea, na kazi yetu ni kuweza kuhakikisha basi unazipata kwa wakati maalum. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Leo ni Novemba 24, kama una kumbukumbu vizuri ama kama una kumbukumbu zako zinaenda sawa. Leo ni siku ambayo ilikuwa inafanyika shows nyingi ikiwemo ni pamoja na Fiesta, lakini pia leo tarehe 24 Wasafi Festival pande za Mtwara inafanyika, lakini leo leo pia mtu mzima Ali K King Kiba anafanya show pale pande za Kahama. Sasa kuna taarifa zinasambaa ama taarifa zimesambaa mitandaoni kuhusiana na tamasha la Fiesta kwamba limezuiliwa kufanyika leo viwanja vya Leaders Club. Sasa taarifa kwa umma ambako na kusomea hii hapa imeandikwa hivi: Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24, 2018 katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hili ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunulia tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kuweza kurudishiwa fedha zao. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotions, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tunazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana kamati ya Tigo Fiesta 2018. Hiyo ndo taarifa ambayo kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta mwaka 2018 wameitoa kuhusiana na kusitishwa kwa Tigo Fiesta ama kutokufanyika kwa Tigo Fiesta ambayo ilitakiwa ifanyike katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam maeneo ya Kinondoni. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa kila zinapokuwa zinatokea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Instagram na Twitter unaweza kunifollow, natumia Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.